Wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, ndugu yangu, na kusalimu tena. Na kusalimu tena kupitia jina takatifu sana lenye nguvu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni mtumishi wako, ndugu yako, Mchungaji Praygod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT. Nachunga kanisa ambalo liko nyuma tu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Changanyikeni, linaitwa EAGT Jesus Village. Katika asubuhi hii Mungu ametupa tena neema ya kushirikiana maneno yake kwa kipindi chetu ndani ya TV hii ambacho kinaitwa Neno la Siku. Neno ambalo kwa kweli limekusudiwa kwamba mtu anapokuwa akianza siku atembee na kitu au wazo la kimungu linalomuongoza katika ile siku ambayo anaenda labda kazini ama shambani au kwenye biashara au kwenye masomo, yaani shughuli zake za uzalishaji. Na leo Bwana ametupa somo ambalo nimelipa kichwa kwamba mnawaza nini juu ya Bwana. Nataka niombe alafu tuendelee. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya nafasi ya uhai na nafasi ya utumishi, ili kwa kweli kuishi kwetu kuwe ni kwa ajili ya Kristo. Tunasema asante. Asante kwa haja ya mioyo yetu ambayo inawadhihirika kwa wale wote ambao wako tayari kukaa mbele zako, kusikia na kuchukua maneno haya na kuyaingiza katika tafakari za mioyo na kuyatendea kazi. Mtumie Mungu kwa ajili yao ndugu zangu kwa Roho wako Mtakatifu. Nimeomba kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amina. Wakati napata kichwa cha somo hili, yako maandiko ninayoyasoma kila wakati yananipa kama wajibu fulani uliojificha ndani yake. Yana wajibu fulani kama umejificha, kama la kusoma tu na kujua, lakini wakati mwingine kumbe ni la kusoma na kwenda kutafakari na kuona kama labda Mungu anakutuma kitu au anakuagiza kitu. Kwa hiyo niliposoma nikaishia andiko la mtu mwandishi mmoja, nabii ambaye anaitwa Nahum. Yeye Nahum ndiye aliyeandika mnawaza nini juu ya Bwana. Nikachukua hilo neno hilo nikalifanya ndio somo, kwa sababu kuna mambo nitakayo kuonyesha na maandiko mengine yote yanaonyesha kwamba kuna kitu kinachopungua, lakini katika mawazo ya watu walioitwa kwa jina la Bwana. Na wanapopungukiwa na wazo kuhusu Bwana, yani kuhusu ufalme wa Mungu wetu, kile kitu hakifanyiki katika mwili wa Kristo, na hakifanyiki kanisani, wala hakifanyiki nje ya kanisa. Vitu ambavyo kwa kweli vilikusudiwa kwamba labda vingechukuliwa hatua, vingeleta utukufu kwa Bwana, vingefikia moyo wa Mungu kama angepatikana mtu anayejiwazisha kwa ajili ya Bwana. Watu wengi wamewaza sana, hata nyumba za watu ukiziangalia, watu wamewaza juu ya nyumba gani inafaa kukaa yeye. Mungu akimbariki tu. Unajua kujenga nyumba ni haki ya mtu aliyeokoka, ambayo Bwana amemwambia utakapokuwa umeshika maagizo yangu haya, baraka hizi zote zitakujia na kukupata. Na akasema utajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Lakini neno nyumba nzuri ni neno ambalo ni fumbo. Kwa maana nzuri kwa nani? Je, unaweza kujiwazisha hiyo nyumba nzuri ukaa ambayo ungependa kukaa ndani yake? Basi ndipo watu wanaenda hiyo nyumba nzuri ambayo Mungu amesema. Kule kusema tu hivi akaona Mungu amesema niwe na nyumba nzuri, inampa kujiwazisha Kutafakarisha moyo wake na mawazo yake. Baadaye unashangaa ameichora nyumba, anasema hii ikijengwa itakuwa nzuri. Yaani nzuri kwa moyo wake yeye, hiyo ni nzuri. Kwa nini amewaza vile? Amejiwazisha kwa kumsoma Mungu alivyo. Anasema mimi nawawazia yaliyo mema tena ya amani. Nawawazia. Lakini na sisi je, tunawaza nini kwa ajili ya Bwana? Hili limeandikwa katika Nahum ile 1 mstari wa 9. Ameandika hivi 9a, tutaendelea mbele sana. Mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini? Vitu vinavyosemwa na watu kuhusu Bwana tunaamini kwamba vimewazisha kwanza mawazo ya watu, ndipo wakasema au ndipo wakafanya. Kwa hiyo wako watu ambao wamewaza mawazo ambayo hata Bwana hawezi kuwaza hayo. Yaani Mungu kwa kadri ya utakatifu wake na upendo wake juu ya mtu aliyemuumba, mtu akisema hili ni wazo la Bwana, unashindwa kabisa. Unamkuta ana hali mbaya, ameokoka vizuri, anampenda Yesu, ana hali mbaya katika mavazi, ana hali mbaya katika nyumba ya kukaa. Ukimgusa tu anasema haya ndio niliyoandikiwa mimi na Bwana. Haya ndio niliyoandikiwa. Yaani anavyowaza anasema ni Bwana, anawaza kama ni Bwana, lakini ukiangalia maandiko unajua wazo hili si la Bwana. Ni wazo la uharibifu lililomtangulia kumwingia. Maandiko yanasema mimi nawawazia yaliyo mema tena ya amani siku zenu za mwisho. Nawaza kwa sasa nilipowakuta mlikuwa hivi, lakini siku zenu hizi zinazoendelea kuelekea mwisho wenu, nawaza kuhakikisha kwamba munafanikiwa. Mimi ndiye nawaza kwa kumketisha maskini pamoja na wakuu. Ndio mawazo ya Mungu. Kwa hiyo mtu akijikalia tu akajiwazisha vibaya, anawaza nini juu ya Bwana? Awaze juu ya Bwana anavyowaza juu yetu. Mtu amekuta mtu amemshika mkewe na hawara, anaenda kujinyonga. Tukienda pale tuseme kazi ya Mungu ni mawazo, lakini je, mawazo haya ni mawazo ya Bwana? Unawaza nini juu ya mawazo ya Bwana? Juu ya Bwana maana yake juu ya Bwana unamtafakariji wewe. Ulipomsoma, ukimsoma kwenye andiko hili, unamwona Bwana ana wazo gani? Kwa hiyo hili ndio somo letu. Linaanza na hiyo na kitabu cha Nahum ile 1:9a. Lakini tunapoendelea kusoma maandiko mengine, tunaweza tukaenda kuona vitu vingi ambavyo Bwana ameviwaza au amevisema, lakini kwa matarajio kwamba anayesikiliza atawaza juu ya Bwana aliyesema hilo. Sisi ni wafugaji kule kwetu, mimi ni mfugaji, natoka kwenye jamii ya kifugaji. Sio ufugaji wa ng'ombe wale wawili watatu ndani ya nyumba, hawa wakupeleka porini machungani na kurudisha. Wazee wa kwetu kule wanafuga ng'ombe, wanafuga mbuzi, wanafuga kondoo, hasa hao. Sasa wale wazee wana tabia, kwa kuwa yeye ni tajiri wa ng'ombe na mbuzi na kondoo, wana tabia ambayo baba analea watoto wake mpaka watoto wanakuwa na mawazo sawa na ya baba. Akija mzee wa makamo pale, mzee wa heshima, Pale nyumbani ambaye baba anaweza kuwa anamheshimu. Wakati mwingine mnamjua amekuja kwamba atakuwa hapa kwetu labda wiki moja au siku mbili. Sana sana wiki siku mbili tatu. Ile anakuja tu nasikia baba anaita mtoto fulani, hebu njoo. Anakuja sasa, umemwona mzee? Tuna mgeni. Nimekuita ili ujue tuna mgeni hapa nyumbani, mzee amekuja kututembelea, atakuwepo hapa mpaka kesho kutwa. Hebu angalia mboga hapa. Anaposema angalia mboga hapo kwenye boma la mbuzi, ingia uangalie mboga ya mzee. Anaposema ukaangalie mboga ya mzee, amewaza mboga ya mzee. Lakini mboga ya kiasi gani, umri gani, mbuzi wa kiasi gani, mwenye wa akili ya ile uwezo wa kupatia mboga kama wazo la baba. Ni kufahamu sana mawazo ya baba yako juu ya wageni wa heshima kama hawa. Lakini haingii na wewe kwenye boma. Anasema ingia hapo kwenye boma, tafutie mzee mboga umletee hapa. Na huwa kawaida anatakiwa aende kwenye boma amlete yule ndafu atakayemleta, amkabidhi akiwa na kamba shingoni, amkabidhi yule mzee ashike yule mgeni. Na baba anasema, mzee tumefurahi umekuja kututembelea, mboga yako itakuwa hii hapa. Alafu anasema muharakishe jamani. Yule mzee anashika yule mbuzi anasema, mimi sikujua kwamba nikija jamani nitastahili kukaa mpaka niwe na mboga mkubwa namna hii. Mimi naona singekaa sana siku mbili tu jamani. Lakini nashukuru Mungu awabariki jamani. Mungu awabariki wanangu. Anarudisha kamba, anamkabidhi kijana. Baba anasema, haya mkashughulikie mara moja tupate supu ya mapema ya mzee. Vijana wanamchukua ndafu yule, wanamchinja haraka, wanatengeneza kila kitu. Kuna staili ya kutengeneza kulingana na heshima ya huyu mzee. Hamjakaa sawa, tayari supu ya kwanza imeshaletwa. Mzee anavuta kwa heshima yake. Sasa siku zilivyoendelea mbele, wadogo zangu wakitumwa na mzee, hebu ingia kwenye boma, amepata mgeni. Wakaanza kuwaza hivi, sasa mzee, kila mgeni anayekuja unabidi uingie kwenye boma uchague ndafu. Hawa ndafu si watakuja kuisha hawa. Sasa vijana wakaanza kuwa wajanja, wakutaka kuleta ubanifu na uchoyo. Wanachagua wale ndafu wazuri, wanawafunga kengele. Sasa anapokuja mgeni anatafuta yule ndafu ambaye hana kengele, ambaye ni mdogo na mafuta yake ni machache, kidari chake wakishika hivi bado. Analeta pale, mzee anamuona, lakini moyo wa mzee na wazo la mzee alikuwaza kabisa aina ya ndafu wa kuletea huyu mzee makamo haya na heshima yake nampa mimi baba yao, kwamba huyu mbuzi analetwa hapa ni ndiye size yake. Kwa hiyo unakuta wamepishana na mawazo ya baba, ila mgeni hajui. Yule mgeni pale anashukuru kweli, anasema wanangu, Mungu awabariki, lo, mmeniwazia nipate mboga mzuri kama huyu, asanteni sana. Anashukuru, anaenda kuchinjwa. Alafu baba yetu kumbe hilo jambo limemuuma. Nilipokuja pale akaniambia hivi, bwana, waite wadogo zako, waambie wanielewe. Naona kuna roho ya uchoyo imeanza kuingia mioyoni mwao. Nikisema nina mgeni wa heshima wakalete mboga, na mimi nimewaheshimu hao watoto. Ninaanza kuwaonyesha kwamba nimeanza kuwaamini kwamba naweza kuwatuma mkanielewa. Nina mgeni wa aina gani wanaona. Hawawezi kuleta kandafu kadogodogo alafu kanamfanya mzee wa watu wa umri mkubwa namna hiyo anashukuru Kandafu ambako mimi baba yenu sikuwaza. Mimi kwenye boma nawaza ndafu waliopo na wajua. Kwa nini juzi wamempa mzee nani kale kandafu kadogo? Ndugu wangu mmoja akajibu akasema, hao wengine wana kengele. Akasema wale wakubwa wana kengele. Mzee akasema kengele? Nani aliwafunga kengele? Akasema ni sisi. Nani ana uwezo wa kufungua kengele? Hamwezi tena, mkishafunga kengele hamna uwezo wa kufungua. Wasema tunao. Kwa nini hamkufungua kengele mkamleta yule ndafu wazo la baba yenu? Mnawaza nini nikisema kitu? Nikisema kitu mnawaza nini juu yenu, juu yangu mimi baba yenu? Mimi nawaza kwamba namaliza mbuzi wale wakubwa kubwa. Mawazo yenu yameanza kusema vitu vitaisha. Mnawaza nini? Akasema nasikia, akasema hivi, hawa mbuzi wamekuwa wakiliwa miaka yote tangu mimi nakuwa mtu mzima, nikiwa kijana. Baba alikuwa ananituma hivi hivi, nilikuwa naenda kuleta mboga kwa ajili ya wageni. Sijaona siku mbuzi waliisha. Ila sasa naona mnaanza kuona mawazo ya kuisha. Hayapo kwa baba yenu, mimi sina. Sina mawazo ya kwamba nikiwa mkarimu nitakuja kufilisika. Sina, hayo sio mawazo yangu. Kwa hiyo kuna swali la kwamba mtoto ambaye amekaa sana na baba yake anawaza nini juu ya wazo la baba yake? Anaweza kulipatia? Anaweza akawaza kama baba anavyowaza. Akileta kitu mbele ya baba, baba aseme he, namna hii. Mungu ana mawazo mengi ambayo ameyaweka bayana kwa mafundisho ya mioyo yetu, ili katika kuwaza tuwaze kama anavyowaza. Kwa hiyo nikaanza kusoma maandiko yenye sura za namna hiyo namna hiyo, nikagundua kwamba Mungu wetu anataka tuwe na uwezo wa kufahamu wazo lake, na ndipo tutakapokuwa tunatenda mapenzi yake. Kwa mfano nikusomee Petro wa kwanza mlango ule wa 4 mstari wa 11. Imeandikwa, mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na hudumu kwa nguvu alizojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amin. Kama mtu ana jambo la kusema kwa mwenzake, anataka kupeleka kitu cha kuongea, aongee kama vile Mungu ana kama usia wa kimungu, ajue mawazo ya Mungu, amwase huyu wanayezungumza naye, amwase mawazo yaliyo ya kimungu. La sivyo tutakuwa tunashauri watu mambo ambayo Mungu hakusema. Yeye anasema mimi nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea. Jicho langu na nitakufundisha njia utakayoendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Kuna mashauri, ushauri wa Mungu, mausia ya Mungu. Yale mausia ya Mungu ndiyo Mungu ambayo anataka watu wayajue. Wakati mtu yoyote anaongea na mwenzake, asiseme ametumwa na Bwana wakati analeta mawazo ambayo Mungu hana. Anaweza kumlaumu mtu, lakini hakumlaumu kwa kadri ambavyo Mungu naye angemlaumu. Mtu anaweza akakosea, ndio, lakini anayekuja kuleta ushauri alete ushauri unaofanana na mawazo ya Mungu. Mithali, nisoma kitabu cha Mithali, unaona jinsi ambavyo Mungu ana vitu anaviita mausia, maneno yake. Sasa kama mtu hajui maneno ya Mungu haya, sasa atasema nini kwa watu?
Atawaambia nini? Kwa sababu atawaambia mawazo yake mwenyewe. Ya mengine ni ya kiuongo uongo, ya kidanganyifu danganyifu, mengine ya kizushi. Nikisoma ile wa Mithali 4 mstari wa kwanza nasema hivi: mwanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri. Msiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu. Naye akanifundisha, akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Wanangu, sikizeni mausia ambaye naliyapata kwa wazazi, baba yangu na mama yangu. Mausia yangu hayo ni yanafanana. Yani haya ninayowaambia yasiwafanye mkawacha sheria ya Bwana, kwa sababu yanafanana. Kama asingefanana angewaambiaje msiache sheria ya Bwana? Maana angekuwa ya baba na mama hayana uhusiano na yale ya Mungu. Wala msiache sheria ya Bwana, kwa sababu mausia yangu yanawapeleka katika sura ya mpango wa Mungu juu ya kila mtu ambaye ninasema naye. Na kama mtu ataamua kuhudumu katika madhabahu yoyote, mtu anahudumu, ahudumu kwa kadri alivyojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe. Asije akafanya jambo la huduma katika madhabahu lenye utukufu wake yeye. Hakumwaza Bwana wakati anahudumu. Wakati anahudumu anasema ajue yale katika sura ya kumjua sana Mungu, ili mawazo ya Bwana ndiyo yalete, uwaze anavyowaza Bwana, ndipo utakuwa mhudumu kwa jina la Bwana. Lakini kama kila wakati unajiwa na mawazo na unaanza kusimama na kuhudumu katika watu, mawazo yasiyotokana na msingi wa kufahamu mausia na sheria ya Bwana, kuna uwezekano mkubwa wa kuwa kama lile andiko linasema kwamba mimi manabii hao sikuwatuma, walinena juu ya mambo ya mioyo yao tu, mimi sikuwatuma. Kwa hiyo kila mtu awazishwe na Bwana. Kwa kumfahamu Bwana unaweza kuwa mhudumu kwa jina la Bwana, ili Mungu apate kutukuzwa na utukufu uwe kwake. Hilo ni wazo. Unawaza nini juu ya Bwana wakati unahudumu? Lakini Warumi 12 mstari wa 4 imeandikwa hivi: kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Neno hilo likae. Katika mwili wa Kristo kuna viungo vingi, navyo havitendi kazi moja. Wakati unahudumu katika jina la Bwana, ujue wako na wengine ambao nao ni Bwana amewatuma, nao ni viungo katika mwili huo huo wa Bwana. Usije ukawa unashangaa wenzio, hata kuwakataa wenzio. Kuna uwezekano mkubwa wa jambo hilo. Kuna uwezekano mkubwa sana. Unafahamu wakati ule tunasoma maandiko, wanafunzi wa Yesu wakaja mbio wakamwambia Bwana Yesu hivi, tumekuta watu wengine kule ambao wanahubiri kwa jina lako. Tumekuta wengine wanahubiri kwa jina lako. Akataka kujua wanahubiri kwa jina la nani? Akasema kwa jina lako kabisa. Akasema kama sio kinyume nasi basi ni pamoja nasi. Walikuwa wanawaza kama wale ni wengine, lakini kama wangewaza kwamba Bwana anataka, ombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi, Wakaona kwamba Bwana anawezekana amepeleka watendakazi wengi mahali na mahali, wasingeliwaza kinyume na Bwana. Lakini wale wakawaza kinyume na Bwana, wakitaka kwamba Bwana awakataze, aseme wakamatwe, wale wasihubiri kabisa. Alisema wako wengi, kila mmoja anapohudumu aone kwamba mimi nimehudumu kwa kiwango changu tu. Akiona mwenzake Mungu anamtumia zaidi, ajue na kile ni kiungo katika mwili wa Kristo. Kabla hajaanza kukisema vibaya, awaze anavyowaza Bwana juu ya huyo. Wajuaje huyo naye ni kiungo katika Bwana? Ungesoma maandiko mengine katika neno la Mungu hili, ungekuja umemtambua kabisa huyu, bila shaka huyu naye ni mtumishi wa Bwana. Mungependana. Lakini kama umekuja na wasiwasi na uhasama na mashaka, uliposikia dini yake tu, wala ukusikia wala ukuona analonena kuhusu mausia ya Bwana, ukaanza kuuliza dini na ukafia kwenye swala la wazo la dini, utaishia kufukuzana na wenzako walio viungo katika mwili wa Kristo. Na lingine akasemaje katika ile Warumi 12 mstari wa kwanza? Basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Hata katika kutumika, kujitoa, tunatofautiana, lakini Mungu anasema kwamba aliyepewa vingi anatoa vingi, aliyepewa vichache anatoa vichache. Yaani ameruhusu. Wazo la Bwana ni kwamba kwa kadiri mtu alivyojaliwa. Ukiwa na mawazo hayo, habari ya kwamba huyu kwa nini anatoa kidogo halingekuwa wazo baya kwako na kuanza kumsema. Watu wengine wanatoa shilingi 1000 nayo ni hela. Akisimama mtu akana 1000 kake, wazo lako nasema 1000 nayo ni hela. Bwana alishasifu mtu wa senti 2. Uwaze mpaka uwaze sawa na Bwana, uweze kujua yule wa senti 2 alimsifu kwa kitu gani. Mnajua Bwana pale hakusifu senti 2. Bwana alisifu moyo wa kutoa yote alivyokuwa navyo, maana senti 2 ndio aliyokuwa nayo. Sasa huyu mwingine alitoa milioni 10. Katika milioni 80, 100 alizonazo akatoa milioni 10. Lakini mama alikuwa na senti 2, huyu bibi huyu alikuwa na senti 2. Katika hizo senti 2 akatoa zote. Kama ni ya kiasilimia, huyu ametoa asilimia 100 ya mapato yake. Kwa hiyo Bwana ana mawazo hayo yaliyo tofauti, kwamba mama huyu ametoa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye angemhukumu mwingine. Aliyejaliwa vingi atoe vingi, aliyejaliwa vichache atoe katika hivyo vichache alivyo navyo. Lakini wote wakubali kuongozwa na Roho wa Mungu, ili wajue kwamba huo mtindo wa aliyepewa vingi atatoa vingi ni neno la kimungu sana na la kiroho sana. Huo uhuru ni uhuru wa watu wa kiroho sana katika Mungu. Ndio unawaza nini juu ya Bwana? Hata sasa baada ya somo hili, napanua tu nia yako na wazo lako. Hebu mfanane Mungu. Mungu anawaza nini akiona madhabahu haina viti vizuri? Mungu anawaza nini akiona nguo alizovaa mchungaji zikoje? Mungu anawaza nini? Uwaze mawazo ya Bwana. Mungu akubariki. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu umetujalia vipawa mbalimbali, umetubariki kwa viwango mbalimbali. Tofauti yetu sana katika utendaji ni nani anayewaza juu yako na juu ya kazi yako. Ni nani? Nani anayewaza unavyowaza? Tusaidie kanisa, pasingekuwa na mapungufu mengi katika nyumba yako. Maana umetuokoa na vipawa mbalimbali, umetupeleka mavyuo, umetusomesha, tuna maufundi mbalimbali, Tuna hata vipato mbalimbali, lakini wazo la kimungu nani analo? Tusaidie Mungu, tuna haja katika somo hili, tusaidie katika jina la Yesu Mwokozi. Amina.
EAGT.